Kuniita kule Nairobi na kuniambia, "Otuoma, sasa we ni governor na mimi WilliamRuto ni rais, tunaweza kusaidiana aje ili tusaidie watu wa Busia?" Na nilitembea, nimeangalia manifesto yako na ile bottoms up yetu, tunaona kuna sehemu nyingi sana mambo yetu inafanana ya kujaribu kuinua maisha ya watu. So tukasema watu wetu umaskini mwingi ni saa ingine unatoa mazao lakini hauna soko, unatoa mazao lakini hauna ile pahali ambayo inaweza kuwa processed. Watu wetu hawana kazi. Hiyo ndio ilikuwa shida. Na Mheshimiwa Rais, wakati hiyo unajua mambo ya shares ilikuwa juu sana. Ule ndugu yetu ule ambaye alienda alikuwa na mambo ya shares, akiona Busia ni kama ameona shetani. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe ukasema hapana, vitu ya Busia lazima itafanywa kwa sababu watu wa Busia pia ni Wakenya. Ndio hii miradi rais ukaweka, ukaanza na hii KIPES na ukakuja na hiyo EPZ na ile mambo ya mchele kule Budalangi, na pia tukasema tuanze kutengeneza town ya Busia. Nafikiria wale mnatembea town mnaona maneno. Hata wale wenzetu walipata tushida hapa na pale, tayari tuna mipango ya kuwatengenezea masehemu za kufanya biashara yao, kwa sababu tunataka wafanye hiyo biashara, na hiyo biashara tena ile inabaki kama ni nyanya, njugu, ndio itakuja kuingia hapa kwa factory, na watoto wetu pia wapate kazi. So hii mambo vile umeambiwa, hii Nasewa sio factory peke yake, hii ni town mpya tunajenga. Mumeelezwa kwamba mafactory zitakuwa hapa, hizo barabara zinatengenezwa, na najua Mheshimiwa Rais hata kwa hii supplementary budget hii ya kutoka Matayos kufika hapa ni kilomita 10. Hiyo weka tu immediately ukikuja hapa. Hiyo hata isingoje. Hiyo weka. Si ndio? So na tukitoka pale Matayos 5 minutes tuko hapa kwa factory. Alafu hii ingine pia umeelezwa. Sitaki kurudia. But alafu SGR, ile railway iko hapa tu karibu kwa Ngamor. Hiyo railway pia ingia hapa. Sijui kama tunashikana. This must be a proper town. Alafu pia airstrip, Mheshimiwa Rais, ukiangalia hapa udongo iko mzuri. Tukipanga mzuri pia tutakuwa na airstrip hapa. So railway iko hapa, airstrip iko hapa, factories iko hapa, housing iko hapa. Umeshaipatia Wandayi instruction. Na unajua Wandayi tumekuwa na yeye. Yeye na Oparanya sasa wanatuwakilisha huko kwa broad based. Na hiyo broad based tuko ndani to stay. Hakuna pahali tunaenda. Kama mtu anafikiria anatapatapa, iko pahali si tunaenda. Si mlikuwa mnaona mtu ya shares hataki tuguze kitu. Na ulano kandu khosi khwingire khwedirire khurekhuli. Eso tuoma sinde khulanga. Mimi huwa siwachilii. Tumeelewana hiyo? Iko watu wanasema ati tuwachilie. Si Mheshimiwa Rais amewaambia tulikuanga na yeye huku, si ndio? Tukamangamanga kidogo, yeye akaenda huko, lakini akawinda akapata upresident. Lakini si tulikuwa tu pamoja. Sasa uzuri pia my party leader Raila pia si pia amejipanga hapo mbele. In 3 weeks time wengine tutaenda huko African Union, I mean huko Addis Ababa. Lakini sisi hatuna kura. Ile mtu iko na kura ya Raila ni William Samoei Ruto. Sasa wewe unaomba mtu apigie your party leader kura, na huku tena unaongea maneno ni kama hauko sure. Yovo manyire sio holang. Owabaza kusindu wola ko kandu ale khuli. Owo uri mundu wa aina gani? Tumeelewana hiyo? Si kwa sababu party leader yetu anapata kitu pale. Oparanya hapa iko, wakina Joho, wakina Wandayi. Sasa hata ile cooperatives tuko nazo. Mheshimiwa Rais, niko hapa na 35 chairman wa cooperatives. Mubebeko mikono wale wa wards. The chairman ndio hao. We have 35 chairmen wa wards. Each cooperative with 1,000 people. Those are 35,000, Your Excellency. Those are 35,000 people committed to produce for here. Kwa sababu tumesema katika kila ward tunataka cooperative ya 1,000 umbrella. Alafu tunawapea crops zile wana grow na tunasaidiana nao through extension services. Na vile sasa umenipatia tena rafiki yangu kama waziri. Already amesema tena tusaidiane katika TVETs. Tuanze kutrain hawa vijana wetu, ile kazi itafanyika hapa. Hatutaki wa recruit hapa ati oh, tumeadvertise ati hakuna mtu wa kutoka Nasewa ama Busia ati amefaulu kwa hiyo kazi. Kama hakuna mtu sisi tutatrain. Unaelewa? So vitu ya kutuambia ati sijui umetoa mtu Sri Lanka, sijui wapi, kama hakuna skill sisi tuna train. Sawa sawa? So hiyo tusaidiane kwa hiyo kudevelop curriculum Ya kusaidia hiyo watu. So hao machairman wako, najua mungetaka president awaone, lakini muda ni kidogo, vile amesema atarudi. Hiyo ndio mimi naweza kusema kwa leo. Mheshimiwa Rais, na umeguzia hiyo maneno ilikuwa imenikera. Nilikuwa naenda kuongelea juu yake. Yaani sisi watu wa mkoa Magharibi ni tukipata kitu tunahongwa. Na wengine wakipata ati ni sawa. Na Mheshimiwa Rais amezungumzia watu wanaandikiwa cherry, ile inaitwa coffee cherry, ile mambo ya kahawa, madeni inafutiliwa, maneno ya chai wanapata bonus. Lakini jana naona mtu anaongea ati kama sisi tunapata bonus huku kwetu ati tumehongwa. Mwafukizane binunge? Omundu yonga akoterengira. Ati sisi very hard working people tumekuwa hapa tumeumia mambo ya miwa for mistakes that were not our own. Sasa tumepata rafiki anajaribu kutusaidia kutatua. Na wewe, sisi tukijaribu kutatua shida zetu unaanza kutuambia ati tumehongwa. Hii mtu tukiona hapa si tutadili na yeye? Si tumekubaliana? Na hapa Busia si tunajua kudili na watu wale hatutaki. Si mumanyire bindi? Hata hiyo Gachagua hiyo, unajua amekuwa tu siasa vice president miaka 2. Na ndiye ananyeta nyeta, unaweza kufikiria ati anajua kila kitu. Ati you know me, my community, sijui nini. Yeye anajua nini? Hii Kenya inatoka kule Marsabit mpaka kule Vanga, mpaka hapa Busia, mpaka kule Lamu is Kenya. Sasa wewe unazunguka tu pali moja hivi, ati unasema utatufundisha. Utatufundisha nini? Ilonga ni Chinua Achebe abola that una dance muziki na kumbe ni rehearsal. Sasa ile muziki yenyewe inaanza, mtu umeshakuwa kilema. Sio ni inakuwa namna hiyo? Because when the main dance starts, ndiye atakuja kujua hii Kenya iko na watu. Tunapiga siasa kutoka asubuhi mpaka jioni. But for now, Your Excellency, vile umesema that within the next 4 months and 6 months, hizi projects hapa ziwe zimekwisha na kitu inafanyika. For now, to concentrate kwa hiyo. Tumeelewana? To concentrate kupea wakulima wetu mbegu na mbolea, tutoe chakula. For the first time, Your Excellency, Busia we are not importing food. Si umeona hata hapo kwa border siku hizi mnaonanga mahindi ikitoka Uganda ikikuja huko. Tuko na chakula ya kutosha. Sasa ile kitu iko tu ni hiyo value addition na post harvest handling na sokoni. Hiyo soko system is what we need. Lakini saa hii tuko nayo. Kose? Si tuko na muhogo? Hiyo vitu ndio tunataka tufanye, ndio tuendelesha Kenya yetu. So muda ni kidogo. Mheshimiwa Rais, we are looking forward that latest mwezi wa 4 utakuwa hapa kuzindua hii vitu. Hata hii vile umezungumza mambo ya ring road yote sitaki kurudia. Si tumeelewana hiyo? Ile ring road ya kutoka Matayos ikienda mpaka Muluanda mpaka Budalangi. Hiyo ring road, Mheshimiwa Rais, hata Kibaki alikuja hapo. Sijui ni kisirani gani tuko nayo. Mheshimiwa Rais, si tumalizie hiyo maneno. Kwa sababu hiyo barabara ukienda Uganda wamefanya. Ukienda upande wa Tanzania wamefanya. Hapa tu Kenya ndio iko shida. Na juzi vile niliona Mbadi pia area yake haijafanywa. Sasa nikamwambia tushikane vile umepewa hapo, hiyo ndio broad based. Hiyo ndio broad based. Si ndio hiyo? Si Mbadi ndio yuko pale? Na hii ni watu tunaongea lugha moja. Na hata huyu rais tunaongeanga tu lugha moja. Na mimi vile alisema ndugu yangu, tumeenda kuwinda through the other route na tumepata, na sisi tulikuanga kitu moja, kuja tusaidiane na rais. Wangapi wanakubaliana hapa kwamba tusaidiane? Khunakhonyana. Khandi khulekhule bino. Bimuyaka bitukwisire sa bino khulekhule. Omuyaka sikutukwisire. Sikhwakonyere ngembachi. Omundu unyala khwicha aonga nafwe, ekhala nafwe, khwakachula naye. Iko shida gani? Utapata wapi rais mwingine kama huyo? Tumekubaliana? Mumesema broad base iendelee. Na baba pia aende African Union. Na sisi tushikilie Ruto hapa. Basi watu walete nyenyenye ndio wataona. Ama walete nyef nyef. Si wakileta nyef nyef tutadili nao. Aya, ile ndo bapanga. Aya, njo bapanga. Lekha bakeni baweo. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nafikiri mambo imefika hapo. So tumekubaliana watu wa Busia sana.